Marekani imeanzisha wimbi jipya la mashambulizi ya anga dhidi ya malengo ya kijeshi nchini Iran baada ya kusitisha mashambulizi kwa takriban siku 5. Hatua hiyo imekuja saa chache baada ya Iran kurusha makombora yaliyolenga vikosi vya Marekani vilivyopo Mashariki ya Kati, hali iliyozidisha mvutano kati ya mataifa hayo mawili. Kwa mujibu wa kamanda mkuu wa jeshi la Marekani, operesheni hiyo ilihusisha mashambulizi ya usahihi yaliyolenga miundombinu ya kijeshi ya Iran, ikiwemo vituo vilivyohusishwa na makombora, mifumo ya ulinzi wa anga na vifaa vya kijeshi. Jeshi la Marekani limesema mashambulizi hayo yalilenga kupunguza uwezo wa kijeshi wa Iran. Maafisa wa Marekani wameeleza kuwa hatua hiyo ilikuwa ya kujibu mashambulizi ya Iran dhidi ya vikosi vyake na kulinda wanajeshi pamoja na maslahi ya Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati. Serikali ya Washington imesisitiza kuwa itaendelea kuchukua hatua endapo vikosi vyake vitaendelea kushambuliwa. Kwa upande wake, Iran imekosoa mashambulizi hayo na kuyataja kuwa ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa na wa mamlaka yake. Maafisa wa Tehran wameonya kuwa watajibu mashambulizi yoyote yatakayolenga ardhi au maslahi ya Iran. Mvutano huo umeongeza hofu ya kuenea kwa mapigano katika Mashariki ya Kati, huku kutafuta suluhisho la kidiplomasia ili kuzuia kuzorota zaidi kwa hali ya kiusalama.